Aya, Nimrod, asante sana. Tuko katika soko ndogo ambalo liko katika eneo la Kilimani hapa katika barabara ya Dennis Pritt. Na kabla tuende kwa wale mama ambao wanauza bidhaa pale katika kando ya barabara, kuna jamaa hapa wa pikipiki ambaye anafanya uchukuzi katika hii area ya Dennis Pritt. Ni aje, unaitwa nani?
Naitwa Rashid Idubwe kabisa.
Rashid. Aya, hii kazi ya nduthi umefanya for how long?
Hii kazi ya nduthi nimefanya around hii ni kama mwaka wa pili hivi nikifanya na nduthi na pikipiki.
Ehe. Haya, sasa wacha nikuulize swali very simple. Kwa kila siku ukiweza kuweka mafuta kwa motorbike yako, ukitoa ya expenses yote, kuna ile ya maintenance, unaweza kusave pesa ngapi? Unaweza kujiwekea pesa ngapi kwa siku?
Kwa siku nikifanya na hii na mwenyewe tu nikifanya bila kutumia hizi app za zimetokeza za Taxify, huwa kwa siku anafanya kama 2,000 hivi ama 2,500 hapo hivi. Lakini kwa saa hizi venye mafuta imeenda juu, hapa saa hizi hata ni ngumu sana ufikisha hata ngiri moja hata 500 ni ngumu. Juu ya mafuta iko juu, hata ukipata customer inakuwa iko chini, iko chini kabisa. Sasa ndio tunaona imekuwa ngumu hata saa hizi customer pia nao sasa imekuwa ngumu, imebidi tuwapandishie kidogo fare, lakini bado hawajakubali vile.
Sasa kutoka hapo kubeba hapa mpaka town unalipisha pesa ngapi?
Sasa kwa saa hizi tulikuwa tunalipishanga 200 kutoka hapa town, kutoka Yaya, lakini saa hizi tumeongeza kama 100, tunaenda na 350, kuna 300, nategemea venye umepata customer, lakini mostly tunaenda saa hii na 300 na ni ngumu pia customer pia apande. Sasa wengi pia wanaamini waende na mguu kabisa.
Na hii motorbike yako inatumia mafuta ya pesa ngapi kwa siku?
Kwa siku nilikuwa naweka mafuta ya kama ya 300 or 500. Lakini sasa hizi ukiweka 500 haifiki hata saa 7. Sasa inabidi weka mafuta kama ya 700 or kama zaidi hapo hivi, angalau ndio upate kama trip kadhaa. Lakini ukiweka kama 50 ama kama so mbili hakuna pesa itakupeleka. Sasa inabidi tuweke 500 kwenda juu, angalau ndio upate kitu kiasi hapo juu.
Asante sana Rashid. Endelea kuchapa kazi. Rashid, huyo jamaa anaitwa Rashid. Nimrod, acha tuende katika hili soko tuweze kuangalia mama ambao wanauza bidhaa hapa mbalimbali. Kuna mmoja hapa ambaye anauza mboga. Habari mam? Uko fiti eh? Aya, unaweza tuulize swali tu kidogo. Unaitwa nani?
Sahi sina roho.
Hauna roho. Ni nini imekukasirisha? Umeweza kuuza leo?
Mm?
Okay, haya, asante sana. Haya, wacha tuongee na mwingine hapa. Usipotee. Haya, wewe ni mteja?
Mi ni mteja eh.
Umekuja kununua nini? Umekuja kununua nini?
Nimekuja kubuy fruit. Eh.
Hizi fruits unanunua fruits gani hapa?
Avocado. Eh.
Mmoja anakuzia pesa ngapi?
30 bob. Yeah.
30 bob.
Eh.
Na nikuulize wewe unafanya kazi gani?
Sasa kazi, wachana na kazi yenye nafanya. Juu nimekaa mtu kununua fruit.
Okay, wacha okay, haya, hii ni SemaNaCitizen. Tunakuuliza swali rahisi kama wewe kama Mkenya, wakati ambapo uchumi umekuwa hard, mafuta imeenda juu, fare zimeongezeka, wewe umeathirika vipi wewe kama Mkenya?
Eh. Okay, mimi nimeathirika juu tuseme kama kutoka Yaya kwenda mpaka kwa Kinderu, kitambo tulikuwa tunalipa kama 30 lakini sasa ni 40. Yeah.
So imeongezeka na shilingi 10.
Yeah, hata wengine kama wenye wanakuanga wanini wascond, unaweza pata mtu anakulipisha pesa mingi. Yeah, venye uko unatarajia. Yeah.
Na sasa wewe kama wewe binafsi, ile kazi ambayo unafanya kwa una save na bank, una save na sacco, ama uko na chama, ama una save pesa vipi?
Eh. Mimi niko na chama. Yeah, lakini niko pia na niko na bank. Na save kwa bank, yeah.
Na ni chama ya pesa ngapi kwa wiki ama kwa month?
Okay. Niko na per month 5,000. Yeah, 500 every week. Yeah.
So wewe uko na chama ngapi?
Mbili.
Mbili.
Yeah.
Moja ni ya
5,000. Hiyo ingine ya 5, yeah.
per month.
Hiyo ingine ya 500. Yeah.
Kwa hivyo kwa mwaka wewe unaweza kusave 60,000 kwa chama.
Kunalingana, si kunalingana juu niko na mtoto. Yeah, kwa hivyo kunalingana na save. Yeah, sinafundisha pia mtoto. Kwa hivyo kunalingana na niko na vitu zingine. Kwa hivyo kunalingana.
Kwa hivyo pia wewe unafunza watoto wako kusave pesa
Yeah. Yeah, nitamfunza lakini si mtoto mdogo bado. Eh.
akikuwa mkubwa.
Yeah, akikuwa mkubwa.
Haya, asante sana. Haya. Haya, Nimrod, ni baadhi ya maoni ya wananchi katika hili soko ndogo ambalo liko katika eneo la Dennis Pritt.
Nasikia wananchi wanasema kwamba wao pia wanaweza kujiwekea pesa kiwango fulani kila siku. Kuna jamaa wa motorbike ambaye anaweka kama 500 hadi 1000 hadi wakati mwingine anaweza kuweka mpaka 2000 kwa siku. Yeye anatoa chama ya 500 kila siku na kuna ile ya 5000 kila mwezi, ili waweze kukusanya pesa katika wakati ambapo uchumi umekuwa na hali mbaya, ili wanaweza kuwa na pesa ambazo wameweza kujitengea. Nimrod, tunarudi kwako studioni.